Ukitaka kujua fikra ya utumwa na kongwa hili, watazame wa Tanzania. Ukiongea Kiingereza unaonekana mstaarabu sana. Msomi huyu bwana anaongea Kiingereza huyu.
Utumwa huo.
Ni utumwa wa makusudi kabisa. Alikuja rais wa China, alihutubia pale JK Kichina. Sasa wewe ni kazi yako kumtafuta mkalimani akutafsirie ili uelewe. Lakini alitukuza lugha ya kwao. Nyinyi sheria mnatunga za Kiingereza. Marehemu Magufuli alisema hivi, sisi tutakuwa watawaliwa wa Kiafrika na wazungu mpaka lini? Futeni hizi sheria mzifanye kuwa za Kiswahili watu waelewe. Watu wengi wanafungwa, wananyimwa haki zao kwa sababu ya kushindwa kutafasiri sheria. Anakwenda mahakamani, yes no, yes no, yes no, umekula 30, nenda ndani. Hakimu sijaelewa, wakati wanazungumza wenzako walikuwa wapi?
What is your name ndio nini?
Nilikuwa namwambia mchungaji hapa kwenye kitabu kile cha chuo cha Nabii Isaya aya ya 18 kule Mungu amesema, umba nchi ya ahadi, nchi hiyo watu wake watakuwa wa amani. Dalili ya nchi hiyo nitaiweka mito mingi iliyo bora, na uishi hapo utakuwa na dhahabu nyingi iliyo hafifu. Nikajipa kazi ya kutenga atlas kuangalia. Cha kwanza madini yasiyokuwako duniani kote nikapata Tanzanite. Nikasearch wapi kwingine kuna Tanzanite. Nikasema inawezekana ikawa ni Tanganyika leo Tanzania. Ni mto gani? Ni mto Naili unapita mataifa manne. Tanzania kuna dhahabu chache iliyo bora, unamalizikia Kongo kuna dhahabu nyingi iliyo hafifu. Kwa hiyo maana yake hiyo nchi inaitwa Tanzania. Zamani tuliita Tanganyika.
Tanganyika.
Kumbe Mungu alituumba sisi wa Tanzania tuishi maisha ya neema mpaka siku ambayo yeye itampendeza atakapotunyakua kwenda kwenye makazi ya milele. Si ndivyo?
Hata Adamu alifia
Sasa haya maisha tunayoishi, tuna mithili tumezaliwa kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Tumesababishiwa na nani?
hao hao, si wanajulikana? Wanajulikana.
Sisi kama ndiyo tumepewa neema hiyo na Mungu, na akasema nitawawekeeni katika ufungu wa ardhi visivyokuwako katika mataifa mengine duniani. Tuna sababu gani kwenda kupiga magoti kumuomba msaada mtu ambaye analima mua?
Mambo ya ajabu kweli.
Sababu yake mnajua? Sababu yake
Mashiri
mimi nimezindulia kampeni zangu Tabora.
mashiri hapo namwaga maji mashiri.
Tabora pale wakati nazindua niliwaambia hivi, katika mkoa ambao tunapaswa kufanya toba kwa Mungu na kuomba msamaha, kwanza Wanyamwezi wa Tabora. Ukienda soko kuu la Tabora pana mnara pale umeandikwa uamuzi wa busara, ili kijana wa Tabora mkulima akichukua tumbaku yake akiuza godown inakwenda kusindikwa, watu wafuate sigara Tabora. Uchumi wa Tabora utakuwa. Tangoa kiwanda kile cha nyuzi Tabora, nitakirudisha huku kunakolimwa pamba.
Safi.
KTM, Sungura Tex, Mwatex, Urafiki wote watarudi huku. Hakuna, itakuwa ni marufuku kusafirisha pamba kwenda nje. Wazungu wavae mitumba yetu sisi, inawezekana. Maana wao hawana pamba.
Inawezekana. Inawezekana rais baba, baba, baba sema baba.
Hawana pamba. Sisi ndio tuvae nguo tufunge marobota, wao waje wanunue mitumba kwetu wakavae, kwa sababu wao hawana hayo material, wanategemea huko Afrika. Afrika tukiamka tukapata akili, wazungu watatupigia magoti sisi. Hawana uranium, hawana dhahabu, everything hawana. Nini tunakuwa watumwa? Kwa sababu ya kura moja tulioipiga ya kuwapa mamlaka na utawala wao. Na ndio maana ukitaka kujua fikra ya utumwa na kongwa hili, watazame wa Tanzania.
Hawana
Ukiongea Kiingereza unaonekana mstaarabu sana. Msomi huyu bwana anaongea Kiingereza huyu.
utumwa huo.
Ni utumwa wa makusudi kabisa. Alikuja rais wa China, alihutubia pale JK Kichina. Sasa wewe ni kazi yako kumtafuta mkalimani akutafsirie ili uelewe.
Lakini alitukuza lugha ya kwao. Nyinyi sheria mnatunga za Kiingereza. Marehemu Magufuli alisema hivi, sisi tutakuwa watawaliwa wa Kiafrika na wazungu mpaka lini? Futeni hizi sheria mzifanye kuwa za Kiswahili, watu waelewe. Watu wengi wanafungwa, wananyimwa haki zao kwa sababu ya kushindwa kutafasiri sheria. Anakwenda mahakamani, yes no, yes no, yes no, umekula 30, nenda ndani. Hakimu, sijaelewa. Wakati wanazungumza wenzako walikuwa wapi?
What is your name ndio nini?